Sioni sababu ya wao kuwa na hofu.
Nataraji na utaanzisha biashara hii. Sawa sawa, na tuelekee sasa tuelekee huko mkoani Kagera ambapo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Biharamulo mkoani humo kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu wilayani humo TFS imeteketeza nyumba 91 zilizokuwa zimejengwa katika kitongoji kisicho rasmi cha Mombasa Raha kilichopo katika hifadhi ya msitu wa Nyantakara.
Mwezi uliopita mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu aliagiza wakazi zaidi ya 250 waliokuwa wakiishi katika kitongoji hicho kuondoka ifikapo Septemba 9 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Natoa maagizo hayo. Kwa hiyo muondoke ifikapo tarehe 9. Umeelewana?
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akiagiza kuondolewa kwa wakazi waliokutwa wakiishi kinyume cha sheria katika kitongoji kisicho rasmi cha Mombasa Raha, jina linalofungamanishwa na raha zinazopatikana katika kitongoji hicho. Hatimaye inafika siku ambayo wakazi hao wanatakiwa kuondoka. Licha ya kuwepo kwa vikwazo vya hapa na pale, kazi ya kuteketeza makazi iliyosalia ikiendelea, huku baadhi ya maafisa wa wakala wa huduma za misitu TFS wakielezea athari za uharibifu wa hifadhi hiyo.
Uharibifu wa mimea kwa maana ya kukata mimea kwa ajili ya kuni, kuchoma mkaa na mingine kupasulia mbao. Kwa maana hiyo, uharibifu huu umesababisha hadi makazi ya wanyamapori kuharibiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa maana nyingine, uharibifu huu ulikuwa umesababisha kwa kiwango kikubwa kuathiri sekta ya utalii kwa ujumla.
Si nia ya TFS kuwaondoa kuwanyanyasa wananchi, lakini kwa wale wananchi ambao wachache ambao wanakaidi sheria za nchi, kutunza rasilimali za nchi, ni lazima nguvu itumike. Kwa hiyo nipende kutoa onyo, tumeshawatoa kitongoji hiki na tutaendelea kufanya hivyo katika vitongoji vingine vyote vilivyovamia msitu huu.
Pamoja na kutokuwepo dalili ya mtu hata mmoja katika kitongoji hicho, kundi dogo la ng'ombe linatoa ishara kuwa huenda wakazi hao hawapo mbali na kitongoji hicho, hatua iliyomlazimu mkuu wa wilaya ya Biharamulo kuamuru zoezi hilo kuwa endelevu.
Tulivyofika hatukuwakuta, tumekuta tu nyumba ambazo na hivyo vibanda ambavyo tumeviteketeza. Tunajua wako maeneo wamejificha. Tunataka tuwaambie tu kwamba wasije wakajaribu kurudi tena kwenye msitu, kwa sababu kazi hii tutaifanya ni endelevu, na yeyote tutakayemkuta hatutasita kumchukulia hatua za kisheria.
Katika zoezi hilo nyumba 91 zimeteketezwa, yakiwemo mashamba ya ekari 5 na ng'ombe 7 waliokutwa wakizagaa katika hifadhi hiyo wakichukuliwa na wakala wa misitu ili kusubiri taratibu za kisheria. Charles Mwebea, TBC, Biharamulo, Kagera.